Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili silifanye kama vile kipindi cha maonyesho fulani, niko na kwenye niko naenda.
But there's a way that I'm going.
Hivi kuna mtu ambaye hasikii Kiingereza?
Is there someone who do not understand Swahili?
Hasikii Kiswahili? Kuna mtu ambaye hasikii Kiswahili?
Is there someone who do not understand Swahili?
Labda ungekaa karibu yake yule ambaye hasikii Kiswahili, niwahi kumaliza.
Can you raise your hand if you don't speak Swahili so I can see you?
Jina la Bwana libarikiwe. Uende ukae karibu yake. Ulimwengu uko na historia nyingi. Tumeshasikia mambo mengi. Wapo watumishi, niliwahi kuona video moja ya mtumishi wa Kenya, siwezi kutaja jina lake kwa sababu sio business yangu. Mtu anakwenda anafanya ujanja na watu, anasema sasa wewe bwana, utakapofika pale kanisani tu uonekane ulikuwa hoi kabisa. Tutakapoanza kukuombea mashetani yaondoke kabisa, uonekane ulikuwa kilema kabisa, kisha tukuone unakuwa mzima huko unatembea. Mungu wangu atukuzwe, jina langu litaenea pote. Nataka niwaambie tu kwamba hii ambayo niko naifanya hapa sio maonesho, niko na kwenye niko naenda. Huyu mama alitembea toka hiyo siku, akaanza kukaa chini peke yake, akaanza kusimama na akaanza kutembea. Mke wa huyu kijana ambaye mmemwona amesimama hapa, huyo mke wake wangali mabibi harusi tu, hawajakuwa na siku nyingi, akapatwa na matatizo ya magonjwa ghafla tu, akafanyiwa operation ya moyo. Alipofanyiwa operation ya moyo, wanamaliza ile operation, mguu nao huu ukajikuta kama umepooza, akasema oh, damu zimeganda. Hangeweza kushuhudia sana juu nilikuwa na mbanabana na benye angesema aliliacha na benye angeacha ndio benye alisema. Sasa akafanyiwa operation kuanzia huku mguu tena huku. Kwa hiyo ni donda ambalo huwezi kuvumilia kutazama, na haikuwezekana kabisa kutembea bila bekie. Amepewa bekie mbili, hawezi kufikisha mguu chini na hawezi kukaa tena, hawezi kusimama, hawezi kutembea. Ndani ya maombi hayo, kwa msaada wa Mungu, amekuja na mke wake. Hawa watu wote mnaowaona hapa tulikuwa nao. Bwana Yesu akamsaidia, zile bekie zote tukazitia pembeni, akaanza kwenda natembea. Leo kama utamuona na bekie, nilimwambia uichukue kwa sababu donda hili likauke kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Alitembea peke yake, akatupa bekie zote mbili, anapita, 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 anapita. Nikamshangaa Mungu namna alivyo wa ajabu.
Amen.
Acha miezi iliyopita huko nyuma, tunaweza kusema ni mwaka labda, tulikuwa tuko kwenye jengo moja pale, sijui wanapaitaje pale, tulikuwa kwenye basement pale kwenye kanisa la Assemblies of God. Nikaona mzee mmoja ametoka Kentucky anakuja na bekie zake mbili, analetwa na kijana wangu mmoja. Wanafika Jumapili asubuhi, anasema mama mchungaji, huyu mtu anasema anaamini ukimwombea atapona tu. Rohoni nikasema hili ni jaribu kweli. Mpaka ananiletea mtu wa mabekie tena analeta Jumapili asubuhi. Labda angemleta hata Ijumaa tukakuwa naye kwenye maombi, na Saturday tukawa naye kwenye maombi, mtu akamhubiri hubiri kuhusu imani. Lakini karibia tu niletee mtu wa mabekie kwamba anakuja anataka kuombewa. Bwana Yesu atuongeze imani.
Amen. Amen.
Nilisikia roho yangu ilifadhaika kweli, nikasema huyu mtoto jamani, mbona ametaka kuniletea aibu kanisani sasa? Huyu baba asipotembea na mabekie yake. Nikauliza, una miaka mingapi ya utembeaji? Eti miaka 11. Nikasema Yesu uje unisaidie hapo. Basi tukatoka tukaanza ibada, lakini nilisikia mara moja Mungu alinitia nguvu, nikamwendea. Alikuwa amekaa kwenye kiti, nikashika magoti yake, nikaomba. Sikufanya shughuli ya ajabu ili baba aweze kutembea jamani. Na nilipomshika kwenye magoti nikamwambia kwa jina la Yesu simama utembee. Na niliposema kwa jina la Yesu simama utembee, akaanza kutembea. Mabekie tukayashika mpaka leo hayo mabekie yake hakuyarudia tena. Jina la Bwana libarikiwe. Niko na kwenye niko naenda. Yule mwanamke ambaye mliona alishuhudia, mimi nilikuwa tasa. Kumbe hizo habari sio za hapa. Hizo habari ni za wapi? Ni za Kongo. Amina yuko hapa. Alienda kupita. Hizo habari ni za Kongo. Nilipoanza huduma alikuwa tasa muda wa miaka 7. Akasema walikuwa wanawake wangapi? Walikuwa wanawake 6, walikuwa watasa. Na mwao wanawake 6 alikuwepo mwanamke ambaye aling'olewa kizazi, hana matrisi. Huyo mama ameshuhudia, watu wote wanasikia. Akasema kwamba ishara kubwa jinsi walikuwa watasa wote 6, umoja alikuwa na miaka 10 na ngapi? 17 hajazaa. Yeye alikuwa na miaka 7 hajazaa. Mwingine yule wa matrisi alikuwa na miaka 21. Lakini wote walipoombewa na yule mwenye hana kizazi, wao wote 6 wakapata mimba wakazaa watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Acha nikupeleke hivi hivi, maana nikimaliza hapa nitaomba zangu. Huyo mama akasimama kusema, toka vile nilizaa huyo mtoto wangu wa kwanza, sasa nina watoto 6. Na watoto wangu tuko North Carolina, hao wawili wakubwa wanafanya kazi. Piga makofi kwa Yesu. Ndugu zangu wapendwa, majuzi kijana Felix alikuwa Kigoma. Yale ambayo nilikuwa nashuhudia watu kwamba jamani, Kigoma Bwana Yesu alifanya maajabu huko. Yaliyopindukia ni kwamba mtu aliyekufa muda wa miaka 4 alirudia tena baada ya watu kuomba kuomba kuomba. Mtu wa miaka 4 alikufa tena alifufuka, anaishi. Huyo binti ukienda makaburini utakuta jina lake na kaburi yake. Huyo binti ukirudia kwa wanadamu unamkuta ni binadamu, yuko anatwanga miogo, yuko anapika chakula, yuko anasonga ugali, anafua. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, hizo ni habari za Kigoma. Habari za Kongo na Kigoma, tukapata ushuhuda za watu ambao wameshuhudia wamepona ukimwi. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa mtu anaweza kujiuliza Amerika nako vipi? Wanani walikuwepo mwaka jana wakati mwanamke aliyeshuhudia kuwa amepona ukimwi ndani ya Mlima wa Mizeituni? Na sio kupona ya kutabiriana tu, umepona, hauna haja ya kwenda kwa daktari, wewe amini tu, usikuwe na mashaka. Baada ya kuombewa nikamwambia nenda, Mungu ameniambia umepona, nenda upimwe. Akatoka akaenda kupimwa. Walipompima wakamkuta, jamani, hamna ukimwi. Hebu sema hamna ukimwi. Nani alimfuata huyo mama? Nani mwalimsikiliza huyo mama mwaka jana? Tulikuwa naye hapa. Tulikuwa naye hapa. Tulikuwa naye hapa mwaka jana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu wapenzi, nimeongea haya. Yule mama mlioona ameshuhudia alikuwa akisimama hivi, unaona hapo kuna kitu kinapanda, kio kinafanya kupu kupu kupu. Hakuna haja ya kwamba uangalie hivi, unakiona. Yule ambaye mmemwona alishuhudia pale. Lakini ndani ya maombi haya ambayo tulikuwa nayo, huyu mama tulipomuombea kwa jina la Yesu, kile kilichokuwa kinaenda kupu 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 kilinyenyekea kikatii jina la Yesu na kuondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mzee Semforie ambaye mlimuona alianza, sioni kama iko hapa na yeye labda anaenda kutafuta chakula, siwezi kujua. Huyo mzee tumemwombea mwaka jana. Huyo mzee tumemwombea mwaka jana, alikuwa amekonda sana. Alikuwa amekonda sana, alafu anatembea na fimbo. Anatembea na fimbo, na pia nyumbani kama alivyosema Imamu Imam ana kigari cha kuendesha. Sasa hawezi kabisa, hata unamuona anatembea na fimbo kama anachechemea mpaka karibu na mke wake wako pale. Tulimwombea mwaka jana, akawa na matatizo ya kiuno, ya diabete, ya mgongo. Tulipomuombea hiyo mwaka jana, Bwana Yesu akamsaidia, akatupa fimbo huyu baba, na tangu alivyoenda Akavipiga teke, hakuvirudia tena. Kwa maana Yesu anatoa uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa alipokuja mwaka huu ameshanenepa, nikawa simkumbuki tena. Anakuwa anakuja mwenyewe ananiambia, mama, unanikumbuka? Unanikumbuka? Namuangalia sasa, wewe nani niambie ninamkumbuka ni nani tena? Ni mie Semforie, ni mie. Aliponieleza kwamba ndo yule wa mwaka jana, nikamshangaa Mungu namna alivyo wa ajabu. Huyu baba mpaka sasa anatembea, yeye peke anakuambia anatembea kama mzungu. Hakuna tatizo tena, hakuna cha chuma, hakuna cha fimbo. Naomba tafadhali munisikilize. Ukiangalia kwenye kitabu cha Ibrania 13 na mstari wa 7 pale panasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu ni Mungu aliyekuwepo, ambaye yupo, atakaye kuwepo. Unaona, nimekupatia shuhuda hizi ndogo, labda na wewe unaweza kuzinukulu ukawaambia na wengine kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu endapo mwanadamu ataamini. Unaona, tumesoma hii sura ya kitabu cha Marko sura 10 na mstari wa 27. Huyu Marko ndio mwandishi wa kitabu hiki. Huyu Marko ambaye tumemsoma hapa aliitwa Yohana Marko. Hakuwepo miongoni mwa wanafunzi 12 wa Yesu. Alikuwa mtoto wa Mariamu, ni Myahudi aliyelelewa Yerusalemu. Wanasema historia ya Biblia inasema kwamba wazazi wa huyu Yohana Marko walikuwa matajiri, walikuwa na nyumba nzuri ya Gosha. Nafikiri unaelewa mtu akiwa tajiri ana kila kitu, sawa eh? Sasa huko Yerusalemu ndani ya nyumba ya Maria ambaye alikuwa mama yake ya Yohana Marko, huko Bwana Yesu aliingia humo mara kwa mara kufanya ibada, kufundisha na kuomba. Kijana Yohana Marko hakuwa mwanafunzi wa Yesu, nasema kalikuwa ni kijana. Wakati Bwana Yesu yuko anafundisha, kalikuwa kanaenda kanakaa kanasikiliza. Bwana Yesu anafundisha, kanasikiliza, kanasikiliza, kanasikiliza. Yohana Marko hatimaye akaandika hiki kitabu akianukuru maneno ya Yesu, akizinukuru kazi za Bwana Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia nikwambie, hata na wewe uache Mungu akutume, ufanye kama Yohana Marko. Nenda uambie wengine hili neno hapa kwenye 27 sura ya 10 ni Bwana Yesu alisema, na Yohana Marko akaandika akasema, siku hiyo hata nyumbani kwetu Bwana Yesu alisema hakuna lisilowezekana. Nani anaweza kupiga makofi? Hakuna lisilowezekana. Sikia nikwambie, kuna hivi vitabu vitatu, Injili ya Marko, Luka, Mathayo. Utakuta hivi vitabu vitatu vina maneno yanaingiliana. Unaweza kulipata hili neno hapa kwenye Luka, ukienda kwenye Marko unalikuta tena, ukienda kwenye Mathayo unalikuta tena. Ndio maana ikaitwa nini? Synoptic. Neno synoptic ni neno la Kifaransa. Synoptic labda kwa Kiingereza sijui. Walitaka kuonesha kwamba ni maneno, ni vitabu ambavyo vinataka kuwa na injili yenye kufanana, maneno yenye kufanana. Sasa tunaenda kuona hapa 27 panasema hakuna jambo lisilowezekana. Acha nikwambie tu kwamba Mungu alikuwepo toka awali. Mungu alifanya miujiza toka awali, toka kitabu cha Agano la Kale. Mungu alifanya miujiza.
Wa injili ya Bwana Yesu ulimwenguni. Mungu alifanya miujiza kupitia mikono ya mitume. Mungu anafanya miujiza hata sasa. Haleluya! Unaweza kuona inafika wakati mwingine matatizo ulionayo ni makubwa sana, ukaanza kujihisi kwamba shida ulionayo ni kubwa, Mungu hawezi kuiweza. Kumbe kuna watu walikuwa na shida kama hiyo toka zamani za kale. Hata sana watasa, tatizo la utasa linakuwa kama mlima maishani mwao. Lakini nitakwambia toka zamani walikuwepo watasa. Haleluya! Sitasoma hata kidogo, nataka niombe, lakini ningependa mtu ambaye anaweza kuchukua vifungo hivi aviandike tu, atakwenda kusoma nyumbani, kusema kwamba hata zamani za Biblia, kitabu cha Agano la Kale, walikuwepo matasa. Naomba uandike tu, sitasoma hata kidogo, nataka nimalize niombe. Utaangalia hapo zamani alikuwepo Sara mke wa Ibrahimu kwenye Mwanzo sura 11 na mstari wa 30. Huyu mwanamke alikuwa tasa. Mwingine mwanamke ambaye alikuwa tasa ni Raheli mke wa Yakobo. Mwanzo sura 30 na mstari wa 22 hadi 24. Sura ya 30 mstari wa 22 hadi 24. Hapa tunakwenda kuona mke wa Manoa, mwanamke aliyemzaa Samsoni, kwenye kitabu cha Waamuzi sura 13 mstari wa 2. Hapa tunakwenda kuona habari za Ana mke wa Elkana kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura 1 hadi mstari wa 20. Sura 1 mstari wa 20. Tunaenda kuona habari za mwanamke Mshunami, Wafalme wa pili sura 4 mstari wa 17. Tunakwenda kuona habari za Elizabeth mama yake ya Yohana Mbatizaji kwenye kitabu cha Luka sura 1 mstari wa 57. Jina la Bwana libarikiwe. Uache wasiwasi. Kuna wimbo mmoja wa waimbaji wanasema misuli ya imani. Kijana aliimba neno la ajabu sana. Mtu alienda hospitalini yuko hoi na ugonjwa, anaona kabisa kama atakufa. Sasa pale kwenye wanamfikishia kungoja daktari, yuko anangoja daktari, kumbe kunakuja mgonjwa mwingine mwenye hali mbaya sana. Alipoona hali ya yule mgonjwa akaambia wanaye, wanangu, si afadhali mimi ni afadhali. Kama kuna mgonjwa kama huyu nipeleke nyumbani, mimi ni mzima. Haleluya! Hivi ndivyo ilivyo wanadamu wanapokuwa mbele ya tatizo, anaona kama la kwake tatizo ni la mwisho, ni kubwa kabisa, na anajikatia tamaa, anaona kama halitawezekana. Lakini ujumbe wa leo unaambiwa hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Tunaenda kuona wanawake ambao walipata watoto. Wakati Mungu anaamua kuingia kwako, anatenda bila kujali ugumu wa tatizo wala ukubwa wa shida. Akisimama kutenda, anatenda. Haleluya! Jamani, hata kwenye kitabu cha Agano la Kale tumeona mwanamke tasa, kumbe na yeye alipata mtoto. Sio kwamba Mungu anasaidia watasa tu. Nataka nikuoneshe mazingira yote ya matatizo ya wanadamu. Tuliona wakina Naamani walikuwa na ukoma, ukoma ulitakasika. Niseme nini? Mungu anafanya. Tunaenda kuona kilema kwenye mlango wa hekalu limeitwa mzuri, aliponywa, alikuwa kiwete akatembea. Tunaenda kuona jinsi gani Bwana Yesu aliwalisha watu mikate kwa mikate mitano na samaki wangapi? Wawili. Tunaenda kuona jinsi gani Bwana Yesu kwenye Injili ya Yohana pale sura 9 alivyomponya kipofu ambaye ni kipofu toka kuzaliwa tumboni mwa mama yake. Haleluya! Hakuna sehemu kunanitia moyo kama Gani Bwana Yesu amemtoa mtu kwenye jeneza, wanaelekea kuzika, alivyomfufua. Wanakwenda wanaongelea habari jinsi gani Lazaro baada ya siku 4 jamani kafufuka. Bwana Yesu akawatazama akawaambia, enyi sikilizeni niwaambie, kama mtakuwa na imani kama punde la haradali, haya niliyoyafanya mtayafanya, na mengine zaidi ya haya mtafanya. Haleluya! Nani aseme mtafanya? Naona kama umenitupa sana. Ongeza sauti, sema mtafanya. Bwana Yesu akasema kama mtakuwa na imani, haya niliyoyafanya mtayafanya, na zaidi ya haya mtafanya. Haleluya! Na mimi naenda kuona Mungu yuko kote. Mungu niliyemuona pale pale Kongo akiponya wenye ukimwi, akiponya wasio na kizazi. Nikafikiri kama nitafika Tanzania atakuwa amebaki Kongo. Kumbe huyu Mungu katika Yesu Kristo nilikuwa naye tena Kigoma. Hakufanya hiyo ya watu wenye ukimwi tu, kumbe na mufu wa miaka 4 akafufuliwa. Haleluya! Nilipofika Amerika nikasema mbali na kwetu, mbali na kwetu kwa nini jamani? Huku nako Bwana Yesu unasemaje? Bwana Yesu akasema ngoja nikuoneshe. Kama ulikuwa unafikiri unajivunia mikono yako kwamba inagusa toka magonjwa kwa jina la Yesu, sasa kuko mengine ambayo hautagusa. Utamwombea mtu bila kumuona, atashuhudia matendo makuu niliyomtendea. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tuliona mwaka jana hapa mwanamke aliyesimama alikuwa tasa, alisimama hapa hapa madhabahuni, Aziza kutoka Canada, akasema ndio mara ya kwanza nimemuona mchungaji hapa. Mimi jamani, niliombewa naye tu kwenye phone, nimehangaika, nimeenda kwa daktari, nimeenda kwa wafumu, hata hapa Canada madaktari wa kila namna, haikufanikiwa kupata mtoto miaka 16, lakini niliomba na mchungaji yangu kupitia simu tu. Jamani, mimi nilipata mimba na mtoto huyo hapa, nimemleta, kila mtu alimuona. Jina la Bwana libarikiwe. Tafadhali, unaposimama kusema amena juu ya neno la Mungu, inakurudia baraka. Hapana kwa kama mtu mwenye umeganda tu. Hapana, hapana. Sukuma amena kwa Yesu na utukufu mrudie yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu wapenzi, hakuna jambo lisilowezekana kwa Bwana. Una tatizo gani? Nataka nikuondoe wasiwasi. Ndugu zangu wapenzi, wakati Bwana Yesu anawaambia wanafunzi, mimi siwaelewi, mimi ndimi chakula. Wanafunzi wanasema sasa huyu baba huyu tutapigwa mawe. Anakuwa anasema yeye chakula tena. Hao mabwana kama watatusikia si hatari. Alikuwa anawaambia jinsi alivyo. Jamani, mimi sikujifanya ili niwe jinsi nilivyo, sikujifanya, ni neema ya Mungu juu yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwenzio akipata kipawa, msogelee ufanikiwe. Usikipige vita, msogelee ufanikiwe. Ndugu zangu wapenzi, wachungaji mlioko Missouri, niko chini ya miguu yenu. Hii hapa Mlima wa Mizeituni sio dhehebu. Hii sio dhehebu, na Mungu hajaniambia kama itakuwa dhehebu. Siku Mungu ataniambia nitawaambia. Hii ni huduma, ni ministry. Ndio maana niko kwetu, niko na makanisa, niko kwenye maparishi huko, niko kwenye madhehebu huko. Nilipofika hapa nikasema, Mungu ameniambia nikusanye watu wa madhehebu. Hebu sema madhehebu. Nikusanye watu wa madhehebu yote, tufundishane neno la Mungu, tuombe pamoja nao. Bwana ataleta uamsho ndani ya Wakristo na ndani ya makanisa. Muone siku zenye tumekaa hapa, tumefanya karibuni siku 6, siku 3 za maombi bila Tano hapa. Labda majukumu yenye mko nayo ni makubwa, msipate muda wa kuja kuomba. Sukume waumini, mwende muombe, mwende muombe, mwende muombe, mwende muombe. Wale waumini kama wanakuja kuomba, wanapata nguvu za Mungu, moto wanapeleka kanisani kwao. Haleluya! Mungu anagawanya vipawa, huyu anaweza hiki, huyu hawezi hiki. Karibuni kaka zangu wachungaji, siku nyingine tuko kwenye maombi, muje. Naomba mnilee, naomba mnibebe. Heshima ya mtu ni watu wake. Kaka Sabato, heshima ya mtu ni watu wake. Mnakuja mnasema, dada, njoo tukutie moyo, tunakaa wote kwenye mlango, mtaona Mungu atatutembelea. Kaka Mudabi, baba yangu Tito, tunakaa pamoja na kaka yangu pale Elia, tunakaa pamoja kwenye mlango. Kama unakuja hapa unaniuliza Mungu anasemaje kuhusu jambo fulani, pengine nitapata neema ya kusema baba, twende hivi tuache hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Makanisa yetu yanaweza kuingia kubwa sana. Haleluya! Hakuna jambo lisilowezekana kwa Bwana. Naenda kumaliza. Unajua matatizo yote unayoyapitia yanaitwa nini? Kiroho, matatizo ambayo mtu anayapitia yanaitwa nini? Yanaitwa nini? Yanaitwa jaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Yanaitwa jaribu au majaribu. Nyie vijana, angalieni mnavyonona. Hivi mnasemaje kama tukikaa kwenye magoti? Hivi hamjui kama Mungu anaweza kuwatengeneza mkaingia kwenye kwa Mungu hana upendeleo, mkafanya pamoja na Mungu kama wakina Daniel? Ombeni wanangu, msibakie tu kuna maombi, niko busy. Lakini mkiniita kwenda kupiga muziki ile siku ya Inga Sunday nitakuja. Hapana, ombeni wanangu, hatushindi pasipo kuomba. Haleluya, haleluya. Ninyi mabinti, angalieni mnavyopendeza. Huko bumasura hamtamshinda shetani msipojificha chini ya miguu ya Mungu. Hamtaweza. Pendeni kuomba. Siri ya Mkristo kushinda ni nini? Ni maombi. Haleluya. Unafikiri nimesahau? Nimesema matatizo Mkristo anapoyapitia, yale unayoyapitia matatizo yanaitwa jaribu. Lakini nataka nikwambie kwamba majaribu yanakuja ni aina tatu. Jaribu moja linakuja ili Mungu atukuzwe, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukiangalia hapo kwenye Yohana 9, kwenye kitabu cha Yohana 9 unaanza kwenye mstari wa 12 pale, habari za kipofu. Baada ya Bwana Yesu kumponya kipofu, wanafunzi walistaajabu, wakamuuliza, hivi mwalimu, ili huyu mtu awe kipofu toka kuzaliwa ni dhambi za wazazi wake, imekuwaje? Bwana Yesu alijibu nini? Akasema haya yameandaliwa ili mwana wa Adamu apate kutukuzwa. Haleluya! Majaribu mengine yanakupata, adui shetani anakuja kupima imani yako. Sasa ukisimama na kumshinda, Mungu anatukuzwa. Haleluya! Majaribu mengine yanakupata sio kwamba ulifanya dhambi. Tena utakuwa ni Mkristo mzuri sana, mtu aliyewivya kabisa. Kuna kuja kitu kinajiinua tu, wanakuzingizia, wanakuchukua, wanakutupa jela. Jamani, mbona mimi sikuiba? Jamani, mbona wamenionea? Jamani, jamani, kumbe Mungu anatengeneza mle jelani mle, kumbe utahubiri wengine wamjue Yesu, hatimaye utafunguliwa. Haleluya! Jaribu zingine zinakuja ili Mungu apewe utukufu.
Ya Mkristo, au sio jamani? Kupima imani, asiyejaribiwa ni nani? Jamani, asiyejaribiwa ni nani? Sisi wote tunajaribiwa. Hapa kama tungefungua roho zetu hapa, tufanye kipimo hapa, tungemkuta kila mtu kuna jaribu la kwake hapa, sawa sawa na imani yake, hata na mimi mhubiri mwenyewe, au sio? Haleluya! Hatupashwe kushindwa na jaribu, tunapaswa kulishinda kwa jina la Yesu, tukidumu katika imani kwamba kila jambo kwa Bwana linawezekana, tutasimama na tutakuwa washindi zaidi ya kushinda. Haleluya! Na jaribu lingine linakuja, mtu analitafuta mwenyewe. Ayubu hakulitafuta, lilikuja kupima imani yake. Haleluya. Nitaongea kwa mayele sana, lakini usione kama nilienda mbali nikaona tena ukaviona kama nataka kuvidharau. Ndio anasema hivi. Kuna mchungaji mmoja Arizona hapa alinipigia simu akaniambia, mchungaji yako, kwa kweli mimi naomba niungame. Naomba niungame, uungame. Ehe, ungama mzee. Akaniambia hivi, mchungaji yako, Yesu wangu nisamehe baba, uraba shanda rabakunda, ikaraba shaka rabakunda. Nikamwambia mzee, sharabakunda itakuja sasa, niambie kuna nini? Mzee akaniambia kuna mchungaji mwenzangu alikuja akaniambia, bwana wewe una habari? Hapa Arizona kunapita mambo ya ajabu. Ehe, mambo gani? Akasema bwana, kuna kaukumbi kila Saturday, kila weekend. Kuna mtu amejifanyia mradi, unaenda pale uko na kadi kabisa, unaiswap ile kadi, kisha unaingia ndani ya kachumba. Humo ndani ya kachumba unaenda kuona wanawake ambao wako watupu, wanawake ambao wako watupu, au wanawake ambao wako watupu katika hali ya aibu, wanacheza cheza, wanacheza cheza, wanacheza cheza kwa aina zozote zile za viungo vyao. Hatimaye sasa wewe mwanaume uko pale unaangalia ile cheza cheza, unasema mimi nitaenda na huyu. Sasa na mimi nikamwambia huyo mchungaji, acha kwanza niende kwa kweli, niende niangalie vile ulimwengu unaharibika. Wewe unanisikia? Naenda kuangalia jinsi ulimwengu unaharibika. Kwa kweli unasikia hivyo vitu vinawezekana hivi kwa Mkristo? Anajipeleka mwenyewe, ndo anaenda kuona jinsi ulimwengu unaharibika. Unasikia kweli vinaingia. Huyo mchungaji akaenda na miguu yake yote miwili na mwenzake mchungaji, wanaenda kuangalia jinsi ulimwengu unaharibika, wanaenda kuangalia jinsi ulimwengu unaharibika. Hao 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 hao, moja mbili, wanafika pale, kila mtu anasoa kadi yake na yeye anasoa kadi yake, wanaingia wanaingia, hao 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 hao, wanaenda kuangalia jinsi ulimwengu unaharibika. Wanafika pale, ndugu zangu wapenzi, sijaongea kwa sababu tu watu wangecheka. Ni mambo ya huzuni, ni mambo ya kushangaza. Alipofika pale, mzee naye anaangalia sasa, we we we, akamwambia mwenzake, ewa gabudaso, tugende tugende tugende, sisi unakucha, tugende. Anakwenda anamwambia mwenzake, ndahaswe, twende twende twende, hapa siwezi kupaikala tena. Huyu mtu amejijaribu mwenyewe. Hata kama angeanguka kwenye uzinzi, alikuwa amejijaribu peke yake. Utamuona Mkristo hivi mko na umri mkubwa na umri mdogo, hasa sana nyie wadogo, nyie ni hatari sana. Utakuta saa zote yuko na simu, saa zote yuko na simu, mapicha ambayo yuko anaangalia hauwezi kutamani Mkristo kuyaona. Ukimuuliza anasema niko naangalia jinsi ulimwengu uliharibika, nafika pale.
Unaenda unajipeleka kwa mvulana, anakupeleka ngo uje unitembelee, na kenyewe kanaenda kwamba mimi ni muombaji nitavishinda, mimi ni muombaji nitavishinda. Wewe umechanganyikiwa, umejipeleka mwenyewe kwa kijana, eti wewe ni muombaji utavishinda. Utakutana na shetani huko, utashangaa. Tusiyatafute majaribu, tuache yaje yenyewe, yatupime imani au yaje kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nashukuru sana kwa ajili ya neno la leo. Kwa kweli naona kabisa nimemaliza, naona kabisa nimemaliza, lakini sitakuacha hivyo. Nataka niombe na wewe hata ingalau dakika chache. Nashangaa sauti nilitoa wapi? Nilikuwa niko pale chini namwambia mwanangu, asema Mungu wewe, leo karabati sauti imebomoka sana. Lakini Bwana Yesu ameniazima hata kidogo, si ulinisikia? Si umenisikia? Lakini basi kumbe, ngoja tuombe. Sitakuwa na muda tena kwa sababu watu wanaenda, watoto wa Ayo wanawashukuru sana uvumilivu wenu. Mungu awabariki. Sasa tunataka kuomba Mungu. Tunataka kuomba Mungu. Umekuja hapa, nilisema kila mwanadamu yuko na tatizo, usipeleke tu, tutamuombea. Lazima tuombe baraka. Mungu anawatafutia watu wake na anajitafutia mwenyewe. Kumtumikia Mungu ni faida bwana. Si vile kaka Frost? Aka kasahani nikikatia mezani si utafurahi? Jina la Bwana libarikiwe. Acha tuombe. Kila mwanadamu yuko na tatizo lake. Wewe una tatizo lipi? Na tumesema kila tatizo linaitwa nini? Jaribu. Huyu Bwana Yesu, jaribu kila linapokuja anaweza kukuacha lije tu na hukufanya hata dhambi. Anakuacha lije ili upimwe imani, au anakuacha lije ili atukuzwe. Haleluya. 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 Lakini kila linapokuja atajipa mlango wa kutoka. Uwe na imani kama wakina Daniel. Shida yenye uko nayo, sitaki nikuache hivyo, ingalau dakika moja, sina muda leo. Kama ni uponyaji tumeushuhudia sana, watu wamebarikiwa sana, watu wamepona sana, utukufu mrudie Yesu. Lakini tu niombe kidogo kwako, una tatizo gani? Kwa sababu Bwana Yesu hajashindwa na jambo awalo lote, yote kwake yanawezekana. Kama moyo wako utaamini kwamba naondoka hapa leo nimepona, utapona. Fanya kama Daniel, wakina Meshaki, Shadraka na Abednego. Unaangalia pale kwenye sura 3 na mstari wa 18. Moto unawaka, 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 unawaka. Yaani Nebukadneza anawaka ghadhabu kabisa, akasema washeni moto mara ngapi? Mara 7. Mtanijua mimi ni nani? Tule tuvijana na tonyewe tunaanza tunajidagadua na tonyewe tunaenda. Tunasema mfalme, tunajua kama Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa na hilo tanuru. Haleluya! Ilikuwa imani. Nataka tuombe na wewe. Lile ambalo umekiri kwa imani ndilo Mungu anatenda. Lile ambalo umekiri kwa imani Mungu anafanya hivyo hivyo. Lakini uombe msamaha, mwambie Bwana sina imani. Ndio maana nalala niko mwenye huzuni, najikatia tamaa, mwenye mafadhaiko. Mungu sijui umeniacha, Mungu sijui haupo, Mungu kumbe upo. Jaribu ni kawaida kwa kila Mkristo. Mungu, nimesahau kama unaweza yote. Nimesahau kama una milango ya kufungua majaribu yaliyonitesa. Simama niombe na wewe dakika moja. Jina la Bwana li nayaweza mambo yote Katika yeye anitiaye nguvu, nayaweza, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Oh, nayaweza, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Umenivunja moyo hata kama umechoka. Hauwezi kuimba wimbo ambao unakufanya ujisifu namna hiyo, uimbe kama mwenye hasira wala hata ucheki tena. Katika yeye anitiaye. Katika yeye. Hapana. Hapana, tunaenda kumaliza. Tunaenda kumaliza. Sogea tu, niko na dakika moja tu nimalize. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza. Unaweza, unaweza Bwana. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Bwana unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Hey, Sargash. Bwana, acha mimi nianze kukusifu kwa kweli, unaweza. Maana sauti ilikuwa imebomoka, lakini umenikubali kusema na watu wako. Mpendwa mwenye uko hapa, kama imani yako ingekuambia nitakapokuita ukikanyaga hapo Bwana Yesu atajibu hitaji lako, ameshalijibu. Kama imani yako ingekuambia ni ukisimama hapo tu lazima magonjwa yataisha, umeshapona. Imani ni jambo la muhimu sana, kuwa na uhakika juu ya jambo ambalo umetarajia kwa Bwana. Sina muda, tia mkono wako kifuani, umwambie Bwana, mwambie Bwana unisamehe kwa sababu imani yangu ni ndogo, ndio maana sione miujiza yako. Na hivyo Bwana, ninakuamini wewe na yaamini maneno yako. Shida yangu hii hapa, ujikaze uipange maneno kwa sababu niko na dakika moja tu, muda wangu ni mbaya sana. Asante sana, tia mkono kifuani. Nataka kuomba na wewe. Usiombe kama mgonjwa yuko mautiuti, omba kama mtu aliye hai. Jidagadue kama wakina Meshaki, Shadraka na Abednego walivyojidagadua mbele ya mfalme Nebukadneza. Jidagadue, mwambie Bwana, nisamehe rafiki, nisamehe Bwana wangu kupungukiwa imani, lakini shida nilionayo kuanza leo hii umenikumbusha kwamba hakuna lisilowezekana kwako. Naamini maneno yako. Nani anaweza kuomba kwa sauti yenye mamlaka? Nani anaweza kuomba kwa sauti kubwa kabisa? Nani anaweza kuomba kwa sauti kubwa kabisa? Nani anaweza kuomba kwa sauti kubwa? Omba!
Asante Mungu wangu. Asante. Kuanza leo hii naweka agano jipya katika maisha yako. Nenda uandike kwenye notebook yako, uandike tarehe ya leo kwamba leo hata kama nilikuwa na dakika moja na mjakazi wa Bwana Anna, lakini nilimwambia Mungu anitendee jambo hili, na hivi ninaamini Bwana anaenda kulitenda. Asante sana, asante sana, asante sana, kwa sababu neno la Mungu linasema lolote tunaloliomba kwa Mungu katika jina la Yesu Bwana wetu, tuamini kuwa hilo ni letu. Baba, bila shaka muda wangu mfinyo kama nini, lakini unapotenda haijalishi, hata ingekuwa chini ya sekundi. Bwana, wewe ni mwaminifu. Yeyote aliyesimama hapa, naomba umhurumie, kisha umuongeze imani, umsaidie Bwana apate kutembea chini ya imani. Akiwa na imani, Bwana utamtangaza mshindi zaidi ya kushinda. Asante, ninakushukuru kwa vile amesimama hapa, tukikubaliana kwamba yote kwako yanawezekana. Basi Bwana yawe yake sawa sawa na imani yake, kwa jina la Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu naomba, amen. Haleluya, haleluya! Inua mikono juu, sema asante Yesu kwa kunibariki. Jaribu kucheka, kiri katika imani kuwa Bwana amefanya. Haleluya! Haleluya! Makofi kwa Yesu. Asante. Kaa, uwe na amani ya Yesu. Nenda zako, Bwana amekubariki. Nenda zako, Bwana amekujibu. Nenda zako, Bwana amekuponya. Nenda zako, Bwana ametenda. Haleluya. Wachungaji, mtanisaidia tunyoshe mikono juu ya zawadi hizi, na nitakuwa nimerudisha maiki kwa msimamizi.